Upigaji kura katika uchaguzi wa marudio wa rais huko Kenya ulianza siku ya Alhamisi kukiwa na hali ya wasiwasi katika maeneo mengi ya nchi hiyo. Polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi asubuhi katika kitongoji kikubwa cha nchi hiyo Kibera huko Nairobi, kutawanya watu waliokuwa wanazuia njia kuelekea katika vituo vya kupiga kura. Uchaguzi huo uliokuwa na utata unasusiwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga aliyewashauri wafuasi wake wa muungano wa NASA kutoshiriki katika uchaguzi. Alitoa wito huo katika mkutano wa hadhara kwenye uwanja wa Uhuru siku moja kabla ya uchaguzi kufanyika.
Convince your friends, neighbors, and everyone else not to participate. Instead, we advise Kenyans who value democracy and justice to hold vigilant prayers away from polling stations or just stay at home.
Kwa upande wake, Rais Uhuru Kenyatta alijibu siku hiyo hiyo kwa kuwataka Wakenya kushiriki katika kura kwa amani na kila mtu kutumia haki yake ya kikatiba kushiriki au kutoshiriki.
Thank you. Fellow Kenyans, how you have voted, or for that matter, not voted, should not change the manner in which you relate to everyone else in our Kenyan family. Let us all maintain peace as we exercise our constitutional right to choose.
Waandishi wa habari wa Sauti Amerika katika miji mbalimbali wameripoti asubuhi kwamba kulikuwepo na idadi ndogo kabisa ya watu waliojitokeza kulingana na uchaguzi wa Agosti 8 mwaka huu. Mwandishi wa Sauti Amerika BMJ Muridhi akiwa katika kituo ambacho Rais Uhuru Kenyatta alitarajiwa kupiga kura mjini Gatundu, anasema kulikuwa hakuna watu wakati wa asubuhi, jambo liloshangaza wengi. Hata hivyo, kuna maeneo ambapo watu walijitokeza kwa wingi na mapema kuanzia saa 9 alfajiri na wameridhika na mambo yalivyokuwa yakiendelea, na hasa kwamba upigaji kura ulikuwa kwa haraka kwa vile watu hawakuwa wengi.
See, they are so organized. You go there, you find your name, you find your photo, and it's very fast. Last time when we were here, there was a lot of delay, but this time is very efficient. I think they have also done a lot, and at least to be open.
Katika miji ya Kisumu, ngome ya upinzani, na Mombasa, baadhi ya vituo havikuwa na wapiga kura na kuna baadhi ya vituo Kisumu vinaripotiwa havikuweza kufunguliwa kwa wakati kwa vile kuna watu waliozuia njia za kuwasilisha vifaa vya kupiga kura.
Our leader, Raila Amolo Odinga, he told us yesterday not to vote. And I want to issue a message, and I'm saying this. This election should be a unifying factor, which will unify people. But this election which is being held today, I don't think Kenya will come back together again.
Wachambuzi wanasema matokeo ya uchaguzi yatafikishwa tena mahakamani kutokana na hali kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati alikiri wiki moja kabla ya uchaguzi kwamba hana hakika ikiwa ataweza kutayarisha uchaguzi wa huru na haki, na siku moja kabla ya uchaguzi kusema tume ya uchaguzi IEBC iko tayari kuandaa uchaguzi huo. Zaidi ya hayo, mahakama imetambua kwamba mapendekezo yake ya kufanya marekebisho hayakutekelezwa, mambo yanayotoa nafasi nzuri ya kufikisha mahakamani mashtaka. Wachambuzi wanasema matokeo yatafikishwa mahakamani kwa mara nyingine. Kura zitaanza kuhesabiwa mara vituo vitakapofungwa usiku wa Alhamisi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.